Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunaweza kusema kwamba rasmi Konde Boy bwana ameamua aanze kumsupport Chinga. Namzungumzia msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la IBRA. Tunafahamu kwamba ni kwa muda mrefu sana msanii wake bwana alikuwa kimya kwa takriban miezi zaidi ya 8. Alikuwa kimya and then akaja akaachia ngoma. Ngoma aliyoiachia IBRA bwana kiukweli ni nyimbo ambayo haikufanya vizuri kihivyo, yani mapokezi hayakuwa makubwa, na hii yote ni kutokana na promotion hafifu kutoka kwa Harmonize mwenyewe, ambapo watu wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba kwa vile IBRA alikuwa kimya kwa muda mrefu, basi akirudi akitoa ngoma, basi obviously atakuja na promotion kubwa kwelikweli, yani management yake itampa backup kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anarudi tena ni kwa kishindo kwenye game, lakini mambo hayakuwa hivyo mzee, mambo yamekuwa tofauti. IBRA bwana kama vile amerudi kinyonge, yani ngoma imetoka na watu hawana habari, wanaendelea na mambo mengine, ikasababisha watu wengi sana wakaanza kucomplain na kumlaumu Harmonize kwamba imekuwaje anashindwa kumsupport au kumpromote msanii wake wa Konde Gang, ikiwa wamebakia wawili tu pale Konde Gang, lakini still bado support inakuwa hafifu kiasi kwamba ngoma ya IBRA kama vile inazorota, yani haiendi popote. Umeona bwana. So Harmonize bwana jana akaandika katika Insta story yake na nilikuletea hiyo update. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu kitu gani ambacho alirespond Harmonize. Akadai kwamba alikuwa anataka kupima aone potential au uwezo ambao IBRA yuko nao, lakini amewaahidi Watanzania kwamba IBRA sasa hivi atamfanyia yeye, Harmonize atampa support kubwa sana IBRA, na atakuja IBRA na ngoma nyingine tena hivi karibuni. Kwa hiyo video iko on the way ya huu wimbo ambao IBRA ameutoa, lakini vile vile kuna ngoma nyingine, yani kuna project nyingine ambazo zinakuja kutoka kwa IBRA. So Harmonize ameahidi kwamba atamsupport sasa, atampush. Umeona bwana, hiyo ni baada ya complain kuwa nyingi. Hatujui kwamba sababu ilikuwa ni nini mpaka Konde Boy akawa amsupport kijana wake, lakini baada ya watu kulalamika, naona Konde ameamua atoe support tena upya kwa msanii wake. Hivyo basi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kabisa leo amemposti IBRA mara tatu. Umeona? Yaani ameposti kazi ya IBRA mara tatu. Kwanza kabisa ameposti listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa Boomplay ndani ya wiki hii. Yaani hii hapa kuna sehemu hapa inaitwa wimbo upi, wimbo mpya wa wiki, wimbo mpya mkali wa wiki. Hapa kuna listi ya ngoma sita, ambapo ngoma ya kwanza kabisa ambayo imekamata namba 1 ni ngoma ya IBRA inaitwa Hapa. Ngoma ya pili ni Diamond inaitwa Penda. Kuna ngoma ya pili hapa ni Diamond, alafu ngoma ya tatu ni ya Zuchu inaitwa Chapati. Ngoma ya nne ni Amen ya Baba Levo, alafu ngoma ya tano ni ya Ruby inaitwa ngoma ya nne ni ya Ruby ambayo ameshirikiana na Mbosso inaitwa Uridhike. Umeona bwana, so hivyo ndivyo alivyofanya Harmonize. Amempost akamtagi IBRA pale, alafu akaandika pale chini at Konde Gang. Hiyo ni posti ya kwanza kabisa ya Harmonize. Lakini ukiachana hapo pia vile vile akaposti tena challenge ya wimbo mpya wa IBRA, ambapo hapa akaandika hivi, akaposti challenge ambayo IBRA anaonekana akiwa anafanya challenge ya wimbo wake pamoja na mshikaji mwingine pembeni, alafu Harmonize akaposti hivyo katika Insta story, alafu akaandika kwamba ukiachilia mbali kipaji cha Chinga ni Mnyamwezi, vitu vingine Mungu anakupaga tu, wengine tumehangaika sana kujipata, uhuni mwingi, ila dogo kapewa kisura fulani hivi, usikute ndio Wizkid wetu huyu. Akamtagi pale IBRA TZ, alafu akaandika kwamba nani anapinga hili challenge huko TikTok, maana nasikia challenge imekuwa ya moto, hashtag hapa. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana. Lakini bado baada ya hapo akaposti tena kitu kingine kumuhusu IBRA pamoja na ngoma hiyo mpya ambayo inaitwa Hapa. Sasa hivi tunaweza kusema kwamba Harmonize ameamua kuvalia njuga swala zima la kumpromote msanii huyu baada ya watu kupiga sana kelele kutokana na mapokezi hafifu ya wimbo wake huo. Sasa Harmonize ameanza sasa kuipiga promo hii ngoma rasmi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story ameonyesha akiwa yuko na Sam cha, akiwa yupo na Sam Chaupole, wakiwa wapo kwenye range bwana, wanaendesha na nini huku wanasikiliza ngoma ya IBRA. So Harmonize ameposti hiyo video alafu akaweka ujumbe hapa akasema kwamba Chinga anaufunga huu mwaka kibabe, ile mbaya sana. Kama una piano la Kiswa English ficha mbali. Hapo akasema kwamba ukitongozwa uwe unasema mdogo wangu sasa shem yupi, maana niambie, sielewi, sijui, nimekuwa Sijui nimekuwa kuwaje nowadays, nitasettle soon inshallah. Hicho ndo kitu ambacho ameandika Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Yote hizi zote hizi ni bra bra, lakini point ni kwamba hapa point kubwa zaidi ni kuhakikisha tu kwamba ana promote nyimbo ya IBRA. Yani hiyo ndo point ambayo hapa Harmonize alikuwa anaifanya. Haya mambo mengine ya Shem ni yupi na nini haya, hizi ni bra bra tu, ni moja kati ya strategy ambazo zinatumika kunogesha tu habari kwa ajili tu ya ujumbe ufike kwamba IBRA ngoma yake ni kali na nini, kwa hiyo watu wa roll nayo huko mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na kuna page tofauti tofauti hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba Harmonize anasema kwamba huu mwaka tunamaliza na IBRA tena, anamuuliza kabisa kiroho anasema kwamba anamaliza kiroho mbaya sana. Umeona? Haya, page nyingine hii hapa na yenyewe nao pia wameposti kuhusiana na hiyo issue, alafu wakaandika hapa chini. Hapa chini katika caption wameandika kwamba Harmonize ameonjesha ujio mpya wa msanii wake IBRA, ikiwa ni siku 9 tu zimepita tangu msanii huyo wa Konde Gang aachie wimbo wake unaoitwa Hapa. Kwa hiyo hiki ni kionjo cha wimbo mpya kutoka kwa IBRA baada ya kukaa kimya kwa kipindi cha miezi zaidi ya 8 bila kuachia ngoma yoyote. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mchongo ulivyo kuhusiana na issue hiyo. So bwana, kuna mapiano of course baada ya ile ngoma ya Hapa ambayo kama vile tunaweza kusema kwamba Harmonize haikuipa potential, lakini sasa hivi ameanza sasa kumpromote msanii kama msanii, na amesema kabisa kwamba kuna project nyingine zinakuja, na kweli hii hapa ni moja kati ya project ambazo zinakuja hivi karibuni. Ni ngoma fulani hivi ya mapiano ambayo IBRA anakuja nayo, na kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amesema kabisa kwamba hii ni ngoma ambayo itatoka kabla ya mwaka huu kuisha. Ndio maana amesema kabisa wazi kwamba IBRA atafunga mwaka huu kibabe, kutokana na kwamba kuna hiyo mikwaju ambayo iko ndani ya mapiano inatakiwa kuwa released anytime soon kabla mwaka huu 2023 haujaisha. Umeona bwana. So hapa pia kuna hapa bwana pia kuna baadhi ya vitu hapa tumeviona. Kuna watu hapa wamekuja kuweka comment zao. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli humu hamna kitu. Big 96 amekuja ameandika kwamba IBRA na Mac Voice, Mungu awatie nguvu. Game ni gumu sana kwao. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli hapa hakuna lolote. IBRA apambane na sisi mashabiki, huyo hatujui nani anamzuia. Umeona bwana, kwa mtu anasema bwana, ndo zile zile tu kama wakina Selemani tu, hakuna maajabu yoyote hapo. Kwa mtu anasema bwana, juzi tu dogo katoa wimbo, bosi hajamsupport chochote, alafu leo anasema nini hapa? Umeona, kuna watu bado wameishikilia ile issue ya Harmonize kuto kumsupport IBRA katika ule wimbo uliopita. Labda Harmonize ule wimbo hakuupenda, maana wimbo wenyewe unaonekana hujakaza kihivyo, yani sio ngoma ambayo unaweza kusema kwamba hii itakuwa hit. Ndio maana Harmonize kama vile aliipuuzia, you never know. Lakini hii ya mapiano hapa ambayo kionjo tumekisikiliza, na hii inaweza ikaja kuwa hit. Ndio maana Harmonize amesema kwamba, ndio maana Harmonize ameanza kuipromote hii mapema. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mmoja sababu bwana, moto juu ya moto, kwa msemo bwana dogo amesha feli ila ana force tu kurudi. Yani ana force comeback. Umeona bwana, huyu anaitwa Ayub Khan RJ7 ameandika hivyo kwamba IBRA bwana amesha feli ila tu ana force comeback. Naam, so ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hii situation ambavyo inaendelea huko mitandaoni, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.